Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Tarehe 12 ya mwezi Septemba mwaka 2019, burudani inavuka mipaka. Dereva si mwingine ni yule yule Diamond Platnumz.
Africa, how you feeling tonight?
Unaambiwa burudani right now inavuka mipaka. Tarehe 12 ya mwezi Septemba mwaka 2019, burudani inavuka mipaka. Na dereva si mwingine ni yule yule mtoto wa Bisandra, namzungumzia Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Ni nani ambaye hataki kuisubiria hiyo siku ya tarehe 12 mwezi Septemba mwaka 2019? Ebane, nguli wa muziki wa Bongo Flava anamzungumzia Diamond Platnumz ametangaza balaa leo hii kupitia Instagram page yake. Hii ni baada ya kupost cover fulani vya picha ambayo inamuonyesha mtu design fulani kama ameshikilia bango fulani hivi, limeandikwa caution do not enter, so ilikuwa ni kama warning kwamba usiingie hapo, kichaka cha simba hicho, unaanzaje kuingia? So inabidi ukaushe. Then ilikuwa limeandikwa pia burudani inavuka mipaka siku ya tarehe 12 mwezi Septemba mwaka 2019. Inavuka mipaka inaenda wapi burudani? Utajua tu, endelea ukaa nami mwanzo mpaka mwisho. Then caption akaandika burudani inavuka mipaka. Hajataka kuongea maneno mengi sana, ameandika tu hivyo kwamba burudani inavuka mipaka tarehe 12 ya mwezi Septemba mwaka 2019. Du. Ebane, tumeyataka wenyewe haya. So nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava ni dhahiri kwamba mwaka huu kama alivyotuahidi kwamba amedhamiria kufanya kitu kwenye industry ya muziki wa East Africa hapa Afrika Mashariki. Moja kati ya vitu ambavyo kiukweli mimi pia nilikuwa navitamani kutokana na ili tangazo ambalo Diamond Platnumz ametoa kwamba tarehe 12 mwezi Septemba mwaka huu 2019 burudani yetu au burudani ya muziki wetu hapa East Africa basi inavuka mipaka. Nimefurahi kupita maelezo. Unajua nikiongea kama mtu ambaye anapenda industry yetu ya muziki wa hapa East Africa, mimi ni moja kati ya watu ambao huwa natamani sana wasanii wetu kutoka hapa East Africa basi wavuke boda tuweze kupambana vizuri na wale wa Nigeria au wasanii ambao wanatoka magharibi mwa Afrika. Unajua right now ukiongelea industry ya muziki wa hapa barani Afrika, tunaanza na wale wa magharibi kwanza, then tutakuja East Africa, alafu wanafuata ndugu zetu South Africa na nchi nyingine kadha wa kadha. So kitu ambacho nakihitaji sana kukiona ni kuona wasanii wetu kutoka hapa East Africa wanapambana vizuri kabisa ili tuweze kuwapiku wale wenzetu wa magharibi mwa Afrika, cause right now wanavimba sana. So Diamond Platnumz huenda hiyo tarehe 12 ya mwezi Septemba, baada ya kusema burudani inavuka mipaka, so inavuka boda, huenda ataachia mashine ambayo itakuwa ni kama anthem kwa nchi zote za hapa barani Afrika, then itapenya, itaingia Marekani, itaingia Ufaransa, itaingia London na nchi nyingine kadha wa kadha, Uholanzi na nchi zote zile ambazo zinapatikana dunia hii. So ametoa tahadhari kabisa kwamba tarehe 12 ya mwezi Septemba mwaka 2019, kama unajijua ni haters, usipite mitaa hii, mitaa hii usikatize, mitaa ya Diamond huko usikatize, inatakiwa uishiishie mitaa mingine, usikatize kabisa ile mitaa, cause kitu ambacho utakutana nacho utaamini macho yako. As I told you before, mimi ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana wasanii wetu kutoka hapa East Africa wautambulishe vizuri mziki wetu hapa East Africa. Msanii kama Khaligraph Jones all the way kutoka 254 anafanya vizuri sana na anauwakilisha vizuri mziki wetu huko barani Africa. So hongera sana Khaligraph Jones. Pia kuna msanii kama Otile Brown, kuna Nyashinski, kuna Sauti Sol na wasanii wote ambao wanafanya vizuri kutoka nchini Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, The Ben, Medi, sio pia nchini Tanzania Alikiba, Diamond Platnumz, Harmonize ni wasanii ambao kiukweli wanahitaji au wanatamani sana kuona industry ya muziki wetu hapa East Africa inafika mbali zaidi. Msanii kama Eddy Kenzo all the way kutoka 256 anapambana sana, so hongera sana na wasanii wote ambao sijawataja ambao wanaonesha nia ya kufanya muziki wetu hapa East Africa basi uzidi kusonga mbele. Tusiwe tu watu kila siku wa kuwahusudu akina Davido, kina Wizkid, kina Burna Boy na wasanii wengine kadha wa kadha ambao wanafanya vizuri sana kwenye nchi za wenzetu kama Marekani na nchi nyingine kadha wa kadha. Ila kitu ambacho nilikuwa nataka kukujuza pia kama ulikuwa ufahamu ni kwamba unajua mziki siku zote una njia zake. Ndugu zetu wa Nigeria kidogo wameweza kupenya kule nchini Marekani kiurahisi, Maybe ni kutokana na lugha ambayo wanaitumia ni lugha ya Kiingereza, that's why imekuwa rahisi sana kwao kupenya kule nchini Marekani, lakini kwa wasanii wetu hapa East Africa kidogo kule Marekani bado hatujasogea. So Diamond Platnumz ametumia plan B. Nataka nikujuze leo hii kama ulikuwa ufahamu, Diamond Platnumz ametumia plan B. Yeye anapitia nchini Ufaransa then ndo anaenda huko nchini Marekani. Ukienda kule nchini Ufaransa, nataka nikujuze tu kwamba hakuna msanii ambaye anapendwa kutoka hapa barani Afrika, tukiwatoa wale wasanii kutoka nchini Kongo. Unajua Wakongo kule nchini Ufaransa wanapendwa sana, kina Fally Ipupa, kina Innoss'B na wasanii wengine kadha wa kadha kutoka nchini Kongo. Diamond Platnumz pia anapendwa kupita maelezo. That's why unaona Paul Pogba alijirekodi ile video akiimba na akicheza ngoma Inama kutoka kwa Diamond Platnumz aliyomshirikisha Fally Ipupa. So kule nchini Ufaransa kidogo amepateka, ndo anataka kuingia sasa nchini Marekani. That's why anakuambia burudani inavuka mipaka. Hiyo siku ya tarehe 12 mwezi Septemba mwaka 2019. Save the date. Narudia tena, chukua kalamu na karatasi then andike hiyo tarehe ikifika, au usije ukawa umesahau. Iandike kabisa kwamba burudani inavuka mipaka tarehe 12 ya mwezi Septemba mwaka 2019. Cause itakuwa balaa na nusu. Ni kitu ambacho nilikiwaza hapa cause hajatuambia kuna kitu gani kinaenda kutokea, lakini nimehisi kabisa kama hatafanya show kubwa maybe nchini Marekani au London kule 02, basi huenda anaenda kuachia mashine ambayo amemshirikisha msanii mkubwa kutoka hapa duniani, au kama yuko mwenyewe basi ni ile mashine ambayo alikuwa anaimba hivi Kiingereza Kiingereza, ilikuwa inasikika hivi kwa lugha ya Kiingereza. So huenda ni tarehe 12 ya mwezi Septemba mwaka 2019 ndo ataachia hiyo mashine na burudani itavuka mipaka. Ebane, tumsikilize kidogo hapa kale ka kipande tena, tukatize kwa mara nyingine tena tena na tena na tena na tena.
You're the only one on my life, yeah, you all I need. All the sensation, got me I need. You're the only one on my life, yeah, you all I need. Umechanganya kichwa mpaka kwa moyo. And your face body features can make me all yours. Salam alaikum, salam alaikum. Toto jicho vungu shabiki. Yeah, body, nakanyonga ganja mali. Baby, bum bum, make I give you some. Tam tam, baby, bubble gum. Nakushike bum bum, nataka kukam. Yeah, you got all of me. You're the only one on my life, yeah, you all I need. All the sensation, got me I need. You're the only one on my life, yeah, you all I need.
Kaa kitaalam, burudani inaenda kuvuka mipaka. Ebane, burudani inaenda kuvuka mipaka. So nipende kuchukua nafasi hii kumpongeza Diamond Platnumz kwa jitihada ambazo anazifanya kuhakikisha industry ya muziki wetu hapa East Africa inafika mbali zaidi, na sisi kama watu ambao tunatokea hapa East Africa tuwe na jeuri ya kubishana na wenzetu wa Nigeria, wenzetu wa Ghana, wenzetu wa magharibi mwa Afrika na nchi nyingine ambazo zinafanya vizuri right now kwenye industry ya muziki wa Afrobeats barani Afrika. Kuna rafiki zangu wengi sana kule nchini Nigeria wanakosa point ya kubishana nao cause wao kuna vitu ambavyo wanajivunia. Davido amefanya ngoma na Chris Brown, pia Wizkid amefanya ngoma na mastaa kadha wa kadha kina Drake, sio wasanii wengine kadha wa kadha. So Diamond Platnumz kama atafanikiwa kuvukisha muziki wetu hapa East Africa uvuke mipaka uende duniani kote, basi huenda nitaanza kubishana rasmi na ndugu zangu wale kutoka huko nchini Nigeria. Wamekuwa wakinisumbua sana. Oh wewe, Diamond aweza kumfikia Davido, Diamond aweza kumfikia Wizkid, au Alikiba aweza kumfikia Davido, Alikiba aweza kumfikia Wizkid, Khaligraph Jones aweza kumfikia Sarkodie. So kumekuwa na ubishi mwingi sana na wale wenzangu wa huko nchini Nigeria, na nimekuwa nikikosa point za kujitetea. So huenda burudani yetu ikivuka mipaka na dereva ambaye anaenda kuivusha this time ni Diamond Platnumz, huenda tutapata points za kubishana nao. Ebane, mimi nakutakia kila laheri Diamond Platnumz hiyo siku ya tarehe 12 mwezi Septemba mwaka 2019. Balaa liwe balaa na nusu. E bana, mimi sitaki kuongea sana, it's your time now. Niachie maoni yako hapo chini, umejiandaje na hiyo tarehe 12 ya mwezi Septemba mwaka 2019? Umejiandaje? Kuna watu hiyo tarehe 12 ya mwezi Septemba mwaka 2019 wanaamu hiyo hata kesho. Wewe umejipangaje na hiyo siku ya tarehe 12 mwezi Septemba mwaka 2019? Unatamani kuona Diamond Platnumz akifanya kitu gani? Anavyosema burudani inavuka mipaka hiyo siku ya tarehe 12 ya mwezi Septemba mwaka 2019. Unatamani Diamond Platnumz afanye kitu gani? Afanye kolabo na kina Chris Brown, Drake au msanii gani ambao unatamani sana kutoka huko nchini Marekani afanye naye kolabo? Au kama sio kolabo, as I told you before, ni kwamba atachia ngoma ambayo na kuhakikishia hata kina Chris Brown huenda wataikubali, kina Chris Brown, kina Drake, kina Tyga na wasanii wengine kadha wa kadha kutoka huko nchini Marekani, basi huenda watanyosha mikono. Diamond akishakwambia burudani inavuka mipaka, jua inavuka mipaka kweli kweli. Jamaa hanaga mambo ya mchezo mchezo. So yetu macho, tuendelee kusubiria, tuombe uzima, tuombe uhai. Langu jina as I told you, naitwa Mido Simba, MIDDL3DD3 Simba Yangu kabisa nsiozee, behind the MIC, I mean Mark, niko nimesimama mtu mzima mwenyewe. Niguse au ni follow Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Mido Simba, ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Konki fire, Konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Mido Simba, Mido Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Mido Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Mido Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.